Hizi ni updates kutokea mahakamani na ripoti ni mwandishi msomi Korumba na Skole Babas, na leo hii ni mwendelezo wa kesi namba 27 mkwaju mwaka 2021 ambayo ni kesi ya jinai ya uhujumu uchumi inayomkabili Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita. Sasa leo hii katika kesi hii ambayo Lengai Ole Sabaya na wenzake sita wanatuhumiwa kuchukua kiasi cha fedha shilingi milioni 90 kwa mfanyabiashara anayefahamika kwa jina la Francis Everest Mrosso ambaye walimtishia kwamba halipi kodi, hivyo awapatie kiasi hicho cha fedha ili asifunguliwe mashtaka. Leo hii shahidi wa 4 na watano wametoa ushahidi wao kwa hakimu mkazi wa mahakama hii Dr. Patricia Kisinda. Akitoa ushahidi wake mbele ya hakimu mkazi Patricia Kisinda akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Ofmed Mtenga, shahidi huyo Philemon Kazibila ambaye ni shahidi wa nne ambaye ni karani katika gereji ya Francis Mrosso anajishughulisha na kupokea pampu za magari za wateja wanaokuja katika gereji hiyo na kuandikisha katika kitabu cha mafundi na kuangalia kama zina matatizo kwa ajili ya kutengenezwa. Alieleza kwamba mnamo Januari 20 mwaka huu alikuja kijana aliyemtaja kwa jina la Watson Mahomange ambaye ni mshtakiwa watatu katika kesi hiyo, ambapo alienda katika gereji hiyo akiwa na gari aina ya Toyota na kuandika aina ya pampu hiyo pamoja na gharama za kutengenezea pampu hiyo, ambapo alikuwa na kiasi cha shilingi 100,000. Shahidi huyo aliendelea kuiambia mahakama kuwa baada ya kumtajia kiasi hicho cha fedha, kijana huyo akamweleza asubiri kwanza awasiliane na mtu anayekuja kwa ajili ya matengenezo, ambapo baada ya kumtengenezea hakuweza kumpatia risiti ya kielektroniki kutokana na mashine ya EFD kutokuwa na mtandao. Shahidi huyo pia akaeleza mahakama kuwa mnamo tarehe 22 walikuja vijana wawili ambao walijitambulisha kuwa ni maafisa usalama wa taifa wanaojishughulisha na ukusanyaji wa kodi. Kisha akawakaribisha huku mmoja akiwa amekaa katikati ya kiti huku mmoja pia akiwa amesimama na kumuuliza kwamba wanalipaga kodi, na yeye akawajibu ndio. Na akaulizwa pia, wewe ndiye mwenye ofisi? Akamwambia mwenye ofisi ni Francis Mrosso, lakini kwa wakati huo hakuwepo ofisini. Wakati wakiendelea na mazungumzo huku akimuuliza maswali, ndipo akaingia mtu mwingine watatu, huku yule aliyekaa katikati ya kiti akasimama na kumpisha akae na kudai kwamba alikuwa ni mnene kidogo akiwa amevalia nguo aina ya kaunda suti na kumtaja jina mahakamani hapo kuwa ni Lengai Ole Sabaya ambaye alimtambua kwa kuwa alikuwa akimuona katika TV kupitia taarifa za habari alipokuwa mkuu wa wilaya ya Hai wakati akitekeleza majukumu yake. Wakati anaendelea na mazungumzo hayo, Francis Mrosso aliingia ofisini hapo, ndipo watu hao watatu walimtaka atoke ili waongee na bosi wake, na baada ya hapo hakujua kilichoendelea. Shahidi huyo alimaliza kwa kusema kwamba alimuona bosi wake huyo akitoka nje na kuongozana na vijana hao au watu hao waliokuwepo katika ofisi yake, na baada ya muda magari waliokuja nayo yaliondoka, kisha akapigiwa simu na bosi wake huyo kwamba ampatie kadi ya benki kijana wa pikipiki ambaye ni mwendeshaji wa pikipiki maarufu kama bodaboda ama toyo. Baada ya kutoa ushahidi wake, mawakili upande wa tetezi wakapata nafasi ya kutikisa ushahidi wa shahidi huyo, ambapo wakili Moses Mauna aliuliza ikiwa mashine ya kutolea risiti itakuwa mbovu, huwa wanatumia utaratibu gani wa kutoa risiti? Shahidi huyo akajibu kwamba huwa wanawahudumia wateja kwa kutoa risiti kwa kuandika kwenye counter book. Alipoulizwa iwapo kuna mahali ulimsainisha alipoleta hiyo pampu mshtakiwa watatu, shahidi akajibu hapana, hakuna sehemu na hakuna utaratibu huo pia wa kufanya hivyo. Shahidi wa tano Juma Nuhu ambaye ni dereva bodaboda akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Felix Kwetukia alidai kwamba mnamo tarehe 22 alipigiwa simu akamchukue Francis Mrosso ili akakague kazi mahali fulani akiwa ofisini kwake, akamchukua na wakarudi majira ya saa 9 kasoro. Alidai kuwa baada ya kuingia ndani ya gereji hiyo aliona gari la serikali ambalo lilikuwa katika mkao wa kutoka ndani ya gereji hiyo, na aliona kuna sintofahamu kwa sababu aliona kuna watu kama wanachunga usalama huku wakiwa wamevalia shati za rangi ya kijeshi na kofia pamoja na pingu, ambapo baadaye Mrosso akashuka na kuelekea ofisini huku yeye akimsubiri nje. Shahidi huyo aliwatambua mahakamani hapo washtakiwa aliowaona mahakamani kwa kuwashika bega, akiwemo Lengai Ole Sabaya pamoja na mshtakiwa watatu.
Shahidi huyo aliendelea kudai kwamba alimuona Sabaya akiongozana na Francis Mrosso na vijana wengine ambao walipanda magari na kuondoka. Baadaye akapigiwa simu na Mrosso aliyemtaka kumpelekea kadi yake ya benki ya CRDB katika tawi la kwa Morombo, ambapo alidai kwamba alienda katika eneo hilo na kumkuta Mrosso akiwa na mshtakiwa wa nne. Maswali yakafuata ya kutikiswa kutokea upande wa utetezi, ambapo Moses Mauna alimuuliza kijana huyo kama anafanya kazi hiyo katika kijiwe ambacho kimesajiliwa na serikali, na kijana huyo akajibu kwamba kijiwe chao kimesajiliwa na serikali. Na alipoulizwa kuhusu leseni ya pikipiki akaeleza kwamba ameanza kumiliki kuanzia mwaka jana mwezi wa 11. Alipoulizwa na wakili Mauna kama aliikuta hiyo gari ya serikali benki wakati anapeleka hiyo kadi kwa Mr. Mrosso, kijana huyo wa pikipiki ambaye ni shahidi alijibu kwamba gari hiyo hakuiona kabisa. Na alipoulizwa kama alimuona Lengai Ole Sabaya eneo hilo la benki wakati anapeleka kadi hiyo, pia akadai kwamba hakumuona Lengai Ole Sabaya. Akiulizwa na wakili Moses Mauna, pia aliulizwa kama anafahamu katika gereji ya Mr. Mrosso kama huwa kuna utaratibu wa kusajili vyombo vya moto vinavyoingia na kutoka ikiwemo magari na pikipiki. Alidai kwamba anafahamu utaratibu huo, na ndipo wakili Moses Mauna alipoomba kidhibiti wani kwa hakimu Patricia Kisinda kwa maana ya mahakama na kupatiwa kidhibiti hicho ambacho ni daftari ambalo linaonyesha magari yanayoingia na kutoka katika gereji hiyo ya Mr. Mrosso, ambapo akaulizwa tarehe hiyo tarehe 22 kama pikipiki yake iliandikwa kwamba ilifika katika gereji hiyo na kutoka, ambapo baada ya kupewa daftari hilo shahidi huyo alidai kwamba daftari hilo halikuandika kama pikipiki yake iliingia na kutoka siku hiyo ambapo tukio lilifanyika. Ukawa ndo mwisho wa shahidi watano kutoa ushahidi wake kwa siku ya leo, na Dr. Patricia Kisinda ameahirisha shauri hili hadi tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2016 kwa sababu kesho ni mapumziko. Kutokea katika mahakama hii ya hakimu mkazi, mimi ni Korumba na Skole Babas. Instagram natumia jina la Korumba Le Babas, lakini Global TV inafahamika kama Global Publishers. Unaweza kutufuatilia huko kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.